Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Yes, Fanta wanakuambia sisimua maisha kila wakati, na sisi tuko hapa Kent Sekondari. Yes, siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasisimua maisha ya wanaskonga wa hapa shuleni. Sasa kama ilivyoada kwenye Q&A, kabla sijaanza kuuliza maswali kwa wanafunzi, huwa natoa zawadi ya mabegi kutoka Fanta kama unaweza kuona kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika masomo yao. So, acha niwaite basi na wewe uweze kuwaona. Njooni jamani hapa. Ehe, hawa ni wanafunzi ambao wao wamefanya vizuri katika mitihani yao. Ehe, njoo kwa hapa hivi. Ehe, na wewe simama hapa. Ehe, wewe unaitwa nani?
Latifa Abdalla,
Latifa Abdalla, unasoma kidato cha ngapi wewe?
kidato cha tatu,
Cha tatu. Ehe, wewe ulifanya vizuri katika mitihani yako ya form ngapi?
form 2,
Form 2. Mitihani gani?
NECTA ya pili.
Ukashika nafasi ya ngapi? Ya pili. Wewe mbona kichwa hivyo?
Hamna.
Uko vizuri. Ehe, na wewe unaitwa nani?
Baraka Thomas.
Baraka Thomas, kidato cha ngapi sasa hivi?
Cha nne.
Cha nne. Wewe ulifanya vizuri katika mitihani yako gani?
Ya TAOSA mwaka jana.
Taosa mwaka jana. Ukashika nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Somo gani unalipenda zaidi?
Mase.
Hesabu.
Yes.
Eh bwana, huyu ndo kibopa wa hesabu. Na wewe?
Hesabu.
Wote hesabu? Ah, haiwezekani. Haya, basi wewe nakupa zawadi yako hii hapa. Ehe, na wewe nakupa zawadi yako hii ya begi kutoka Fanta. Hebu yaonyesheni basi pale. Ehe, yaonyesheni. Afu sisimka nayo namna hii. Tunasisimka namna hii. Vizuri kabisa. Haya, nyewe nawaruhusu muende, lakini mimi kwanza ili begi nitakurudishia. Kuna mazawadi huku naenda kuwatoa kwa wenzako. Umeshanielewa eh? Hebu yaangalie mazawadi haya. Hebu sema kuna nini humu?
Kuna zawadi, tisheti, rula.
Kuna zawadi gani unaona? Ehe. Basi usimalize. Ehe, baadaye nitamrudishia begi yake kwa sababu hili sasa hivi lina mazawadi ambayo naenda kutoa kwa wanaskonga kutoka Kent Sekondari. Asanteni sana, mmetisha. Ehe, haya. Nendeni kwa Fanta Squad pale watawapa soda zenu. Haya, tunaingia sasa kwenye Q&A. Tunaanzia, ngoja tuanzie hapa hivi. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Raymond Jacob, anasoma kidato cha nne.
Kidato cha 4.
Ndio.
Sawa sawa. Mstari wa longitudo, si ndio? Unagawanya dunia katika sehemu mbili ambazo ni
Kumbuki.
ukumbuke, umesahau.
Eh, ndio.
Basi sawa, haina shida. Ngoja nikupe soda. Asante kwa kujaribu, au sio?
Poa poa.
Safi kabisa. Haya. Ngoja nije hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Rodney Peter Mabiki, nasoma kidato cha tatu.
Safi kabisa. Nitajie aina za maneno ambazo unazijua wewe.
Nomino, kiwakilishi, kivumishi, kiunganishi, kihisishi,
Ehe. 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 Ehe.
kitenzi.
Safi kabisa, safi kabisa. Mpatie zawadi huyu ya soda, afu naye nakupatia na zawadi ya rula na kalamu hivi. Sisimka namna hii. Ehe. Sasa itabidi na mimi nichukue soda yangu ili tuwe tunagonga cheers, au sio? Haya, njoo upande huku. Njoo upande huku. Njoo upande huku. Ehe. Muona zawadi yangu? Hizi ni zawadi ambazo mimi nataka niwape nyinyi. Uko tayari?
Yes.
Uko tayari kusisimka?
Ndiyo.
Sisimka kwanza nione kama uko tayari. Safi kabisa. Unaitwa nani wewe?
Mariam Jafari.
Mariam, unasoma kidato cha ngapi Mariam?
Cha tatu.
Okay, vizuri kabisa. Mariam, mimi nataka uniambie. Yaani hapa wewe uniambie kwa uwazi kabisa, si ndio? Vishazi ni nini?
Vishazi ni vile vishazi ni vile ambavyo vinakaa
Basi tulia. Nitajie tu aina mbili za vishazi. Usinitajie nini maana yake.
vishazi huru na vishazi tegemezi.
Vishazi huru na vishazi?
Tegemezi.
Sisimka kidogo namna hii. Ngoja nikupe zawadi yako. Chukua zawadi yako hii hapa, afu tugonge cheers namna hii. Na tugonge tena. Namna hiyo vizuri kabisa. Haya. Njoo hapa, huyu hapa amekaa hapa chini yuko mwenyewe. Unaitwa nani wewe?
Epi.
Epi, unasoma kidato cha ngapi wewe Epi?
Cha nne.
Cha 4. Safi, mbona umekaa mwenyewe hapa?
Napenda.
Simama basi. Simama nikusisimue kwanza. Basi. Ngoja nikupe ngoja nikupe soda ili shika soda. Shika basi. Utaki soda? Angalia basi, angalia basi kule. Shika soda hii. Aha. Sisimka kidogo namna hii. Basi tugonge cheers. Unasoma kidato cha ngapi umesema?
Cha nne.
Cha 4. Sawa sawa. Mimi kwa mfano niko pale, hii shule, hii sehemu inaitwaje hapa?
Kent High School.
Kent High School, si ndio? Yaani hili eneo linaitwaje?
Hapo panaitwa Maji Matitu.
Maji Matitu. Sawa sawa. Kwa mfano mimi niko kituoni pale nataka kuja hapa.
Nataka unielekeze, hem nielekeze kwa Kiingereza mpaka nifike hapa shuleni.
Okay.
Ili niweze kufika hapa shuleni.
Okay, if you want to reach here from where what? Tafadhali, naomba niongee tu Kiswahili.
Sasa nielekeze kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza, okay. If you want to reach here, you just, for me I supposed to climb two bus every day. From Bagawa to Mzambauni every day. So after that I take bajaji and then I reach here at school.
You are good, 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 you are good. Cheers. You are good. Cheers. Hapo sisimka kidogo, sisimua basi. Ametisha sana. Amefanya vizuri. Amefanya vizuri, amefanya vizuri, sio mbaya, amejitahidi. Haya. Mimi niliuliza swali au sio?
Yeah.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Matthew Stephen Mfundo, kidato cha tatu.
Kidato cha ngapi? Cha tatu. Mimi niliuliza swali pale ambalo nataka jibu lake, si ndio? Longitude, si ndio? Huwa inaigawanya dunia katika sehemu mbili, nazo ni?
Longitude inagawanya sehemu dunia katika sehemu kuu mbili ambazo ni kuna northern, kuna nini, kuna northern hemisphere na southern hemisphere.
Unasema?
Kuna northern hemisphere na southern hemisphere.
Hapana. Hapana. Nakupa tu zawadi ya soda kama tu kwa kujaribu, au sio? Swali langu hili atakayelipata nitampa t-shirt, lakini pia nitampa na rula. Huo ulijibu mara ya kwanza. Wewe unaweza kulijaribu? Lijaribu. Unaitwa nani?
Usekelo Mpoki.
Sekelo, unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Sawa, hebu niambie mstari ule wa longitude ule, unaigawanya dunia katika njia mbili, katika sehemu kuu mbili. Upande gani na upande gani?
Upande wa longitude na upande wa equator.
Upande wa?
Longitude na upande wa equator.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Nakupa na wewe soda, alafu cheers. Asante kwa kujaribu. Kuna mtu kama nilimsikia hapa kaongea? Kuna mtu kama nilimsikia kaongea? Mjaribu. Unaitwa nani wewe?
Victor Musa.
Victor, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Mstari wa longitude unagawanya dunia katika sehemu kuu mbili. Nazo ni?
East na West.
Unasema?
East and West. West.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
East na West.
Yes.
Ngoja nikupe soda yako hii, namna hiyo. Shika soda yako namna hii. Shika hivi. Tunagonga cheers namna hii kwa sababu hili swali umelipata, au sio bwana? Hem, shangilia eneo jamaa. Wacha na mimi nimpe zawadi yake. Nakupa zawadi ya t-shirt hii hapa. Hebu ionyeshe pale. Hii hapa ni Q&A, tunaendelea ndani ya Kent Secondary. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Kiusi,
Unasoma kidato cha ngapi Mariam?
nasoma kidato cha tatu.
Safi kabisa, sawa. Uko tayari kwa swali?
Niko tayari.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kama lote.
Una vibe ya kutosha? Msisimka kidogo. Yaani kwa kusisimka anakupa zawadi. Yaani kwa kusisimka anakupa zawadi afu tunagonga cheers namna hii. Yes. Alafu swali langu ndo linafuata namna hii, au sio bwana? Ehe. Zanzibar unakujua?
Nakusikia ila sijawahi kufika.
Unakusikia lakini wewe hujawahi kufika kabisa, si ndio? Kabisa?
Kabisa.
Kabisa kabisa. Sawa sawa. Kwani rais wa Zanzibar sasa hivi anaitwa nani?
Hasani Ali Mwinyi. Hussein Ali Mwinyi.
Anaitwa nani?
Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Dr. Hussein Ali Mwinyi. Una uhakika?
Yes.
100%.
Yes.
Basi vizuri kabisa. Acha mimi nikupe zawadi. Ehe. Zawadi ya rula namna hii. Hem, shika afu waonyeshe pale namna hii. Afu unasisimka nayo namna hii. Vizuri kabisa. Bwana, hii hapa bwana ilikuwa ni Q&A, au sio bwana? Ndani ya Kent Secondary School. Umeweza kuona jinsi gani hawa jamaa wametisha namna hiyo, lakini kwa namna moja ama nyingine sisi kama Fanta tunakuambia sisimua maisha kila wakati, nao wamesisimka, au sio bwana? Au sio? Mmesisimka, si ndio? Tusisimke namna hii hivi. Yes, hii hapa ni Kent Secondary, ilikuwa Q&A. Tukutane tena segment nyingine.